Neno lako kwa mtani, jana amemtambulisha Clatous Chota Chama, kwenu ni kama alipita fyu Singida akapita fyu, sasa ameenda kutoa wenyewe wamefurahi, wamesema mtoto karudi nyumbani.
Mimi nafikiri ni kupotea, kwa sababu wao wenyewe ndio waliosema kwamba tumechukua garasha haliwezi kutusaidia, lakini sasa kwa sababu wanazidi kupotea ndio maana wamepotea zaidi.
Kwa Simba kumchukua Chama ni kupotea.
Huko ni kupotea, huwezi kupotea, huko ni kupotea.
Kwa nini?
Ni kupotea kwa sababu kama wao wenyewe walikiri kwamba uwezo wake uko chini anavyokuja kwetu, na sisi alivyokuja kwetu bado tukaona hawezi, tukamtoa kwa Singida. Kwa hiyo manake kumchukua wao tena, manake wanazidi kupotea, wanachukua mchezaji ambaye si quality kwa uwezo wa Chama alivyo.
Kutoka hapa makao makuu ya klabu ya Yanga ni leo ilikuwa ni zoezi la ugawaji wa vyeti vilivyokidhi mahitaji, vilivyokidhi ithibati. Tuko na mwanachama wa Young Africans na akiwa na cheti chake atatuambia ni nani, anatokea tawi gani. Kwema mzee?
Kwema, mimi naitwa Daudi Nziku, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Kinyanambo Mafinga.
Iringa hiyo.
Iringa ndio.
Umesafiri kuifuata cheti.
Ndio maana yake.
Unazungumzia tukio hili kubwa la viongozi wenu kuwatunukia cheti baada ya kukidhi mahitaji ya kuwa tawi rasmi.
Kwanza ni hamasa kwa wale wengine ambao bado hawajakamilisha idadi kufika tu 100. Kwa hiyo na imani kwamba kupitia mkutano huu na wao watapata hamasa, wiki si nyingi wote watakamilisha kufika tu 100. Ndio.
Kuna wengine bado wanajivutavuta kwenye matawi, unawaambia nini?
Hao nafikiri ni waone tu kama umuhimu, kwa sababu hizi hela haziendi kujenga uwanja kufanya kitu kingine. Engineer alisema hizi hela ni kwa ajili ya usajili. Ndio maana tunapata wachezaji wazuri kupitia hizi hela, ndio zinazosaidia kwa ajili ya usajili. Ndio.
Sawa. So tumeona engineer amezungumza issue ya uwanja, unazungumziaje?
Mimi na imani 100% kwa sababu engineer toka alivyokuwa rais wa klabu hii hajawahi kusema kitu kisifanyike. Amesema nasajili wachezaji, timu ifike mbali, na tunavyoona hivyo. Kwa hiyo na imani kupitia imani ambayo tunamwamini uwanja utajengwa tu. Ndio.
Kuelekea katika mchezo wa Champions League Ijumaa, leo ni Jumatano, tuna siku moja kuelekea katika mchezo. Unazungumziaje mchezo huu?
Ukweli kulingana na usajili tuliofanya huu dirisha dogo, nina imani. Ni kweli mpira una matokeo matatu, lakini pamoja na hayo matokeo mimi na imani timu yetu itafanya vizuri. Nataka itavuka hii hatua. Ndio.
Kwa maana Yanga itaenda robo finali.
Robo finali ndio. Ndio.
Lakini pia neno lako kwa mtani, jana amemtambulisha Clatous Chota Chama, kwenu ni kama alipita fyu Singida akapita fyu, sasa ameenda kutoa wenyewe wamefurahi, wamesema mtoto karudi nyumbani.
Mimi nafikiri ni kupotea, kwa sababu wao wenyewe ndio waliosema kwamba tumechukua garasha haliwezi kutusaidia, lakini sasa kwa sababu wanazidi kupotea ndio maana wamepotea zaidi.
Kwa Simba kumchukua Chama ni kupotea.
Huko ni kupotea. Huwezi kupotea, huko ni kupotea.
Kwa nini?
Ni kupotea kwa sababu kama wao wenyewe walikiri kwamba uwezo wake uko chini anavyokuja kwetu, na sisi alivyokuja kwetu bado tukaona hawezi, tukamtoa kwa Singida. Kwa hiyo manake kumchukua wao tena, manake wanazidi kupotea, wanachukua mchezaji ambaye si quality kwa uwezo wa Chama alivyo.
Neno lako kwa mashabiki wa Young Africans?
Mimi napenda kuwashauri kwamba watu ambao hawajalipia ada na ambao hawajapata kadi walipe, kwa sababu hii kadi na hii ada ndio kitovu cha pesa ya usajili. Kwa hiyo nawashauri watu waweze kulipa ada ili tuweze kupata pesa kwa ajili ya kuendesha timu yetu.
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Leo ni hafla ya ugawaji wa vyeti vyenye ithibati kwa matawi ya Young Africans. Huyu ni mwakilishi, jina lako, lakini pia umetoka tawi gani na unazungumziaje tukio hili la leo ambao viongozi wa Yanga wamethibitisha kwamba nyinyi ni wanachama halali wa klabu yenu?
Asante sana. Kwa majina naitwa Moses Evaristi. Mimi ni mweka hazina wa tawi la Brotherhood VIP kutoka Kimara Suka. Kwanza kabisa ni ushukuru uongozi wa Yanga. Umeona tuna thamani kubwa na umeona tuna nguvu kubwa ya kuweza kuwashawishi wanachama kwa ajili ya kulipa ada. Mpaka tupo hapa kukabidhiwa vyeti vya ithibati, ina maana umetimiza wanachama 100. Sasa sisi tuko wanachama 100 plus ambao ni active. Kwa hiyo uongozi tunaushukuru sana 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 kwa kuweza kutuheshimisha. Asanteni sana.
Hapo hapo mnaelekea kwenye uchaguzi wa matawi, lakini ni uchaguzi mkuu kwa maana ya uongozi wa Young Africans, rais na makamu wake na wajumbe watano. Neno lako lipi kwa matawi mengine kuelekea kwenye uchaguzi wa ndani wa kuchagua viongozi wa matawi kwenda kwa kuwa wawakilishi kwenye uchaguzi mkuu?
Mimi niseme tu kitu kimoja. Kwa yale matawi ambayo hayajatimiza wanachama 100, mkurugenzi amezungumza wazi. Alichokizungumza, tawi ambalo litakuja litakalo ambayo haijakidhi vigezo na halijatimiza wanachama 100 halitaweza kuhudhuria. Bado muda tunao, tujitahidi kila mmoja atimize wanachama 100 ili tuweze kuikwamua klabu yetu kuweza kufika mbele.
Mchezo unaofuata dhidi ya Ahli, unazungumziaje mchezo huo?
Huu mchezo sisi kwetu tunasema ni rahisi sana. Tarehe 23 siku ya Ijumaa, kila mmoja kwa uwezo wake tumuombe Mungu ile mechi tunatoboa mapema sana.
Yaani mapema sana.
Mapema sana.
Mbona kama Ahli unamchukulia hizi hizi?
Kutokana na kikosi chetu ambacho kimeundwa na uongozi kupitia na sisi wenyewe wanachama kuongeza nguvu zetu kwenye ada. Sawa, tumesajili usajili mzuri sana. Kwa hiyo hii mechi mimi naiona ni nyepesi. Ushindi wa pale ni draw au tunampiga, tunachukua pointi 3.
Sawa. Neno lako la mwisho, na mtani jana kafurahi sana kumrudisha Chama, amefurahi sana, unawaambiaje mtani?
Chama ni mchezaji mzuri, hatuwezi kusema tunamshusha thamani. Amekuja ametusaidia sana. Kama wao wameona tena anafaa, wamemrudisha. Tukutane uwanjani. Tukutane uwanjani.
Kama wao wameona
anafaa, tukutane uwanjani.
Hilo ina maana gani?
Tutaona ni nani zaidi kati ya Chama au sisi. Sawa, tukutane uwanjani.
Sawa, neno lako la mwisho kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans.
Jamani, tulipe ada. Kikubwa leo mkutano wetu ulikuwa kwa ajili ya kulipa ada. Tulipe ada ili tuweze kuisongesha mbele klabu yetu. Tukutane viwanjani, tukate tiketi kwa wingi, tuishabikie klabu yetu.
Shukrani.
Asante sana.
Ambayo yamekidhi vigezo. Lengo lenu ni kufikisha matawi mangapi hasa hadi kufikia mwaka pengine 2030?
Yaani cha msingi ni kwamba sio kuwa na matawi mangapi, kwa sababu Yanga kama idadi ya matawi inayo mengi sana, ila tunachohitaji ni idadi ya wanachama hai ambao wana uwezo, ambao watakuwa wameshalipia kadi zao, umeona, na kuwa wanachama hai. Target yetu hata at least tukiwa tumepungua sana ni tufike wanachama hata 500,000, umeona. Unajua mkifika wanachama 500,000 ukipiga mahesabu pale kuna kamzigo ka kutosha. Sababu uti wa mgongo wa klabu hii wa kwanza kabisa kwenye mapato yake ni ada za wanachama. Kwa hiyo mkiwa wanachama wengi ambao mmeshalipa ada kidogo inaipush klabu, inaipunguzia gharama nyingine zisizokuwa na msingi.
Engineer Hersi alipiga simu na kuzungumza moja kwa moja na wanachama wa Young Africans. Kwa yule ambaye alikuwa nje hajasikia, nini ambacho, ujumbe gani ambao umeutoa kwa wanachama wa klabu hiyo?
Nadhani alikuwa anatoa taarifa, alikuwa anatoa mrejesho kuhusiana na project yetu ya kujenga uwanja hapa. Kiukweli kabisa tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kukamilisha. Nadhani tayari tulishatangaza. Umeona tulitoa tangazo watu wenye uwezo wajitokeze kwa ajili ya kuja kuinvest hapo na tuweze kufanya kazi. Kwa hiyo kilichopo sasa hivi tuko kwenye hatua nzuri kabisa. Nadhani baada ya muda tutarudisha tena taarifa kwa wanachama tulikofikia ni wapi. Lakini ni waahidi tu wapenzi wanachama na mashabiki wa Young African, haitofika mwezi wa 3 project itaanza.
Okay.
Yeah, kwa jinsi hali ambavyo ilivyo na jinsi mchakato wetu tunavyoenda nao, hautofika mwezi wa 3 project itaanza.
Sawa, na juzi imetoka kumchapa mtu 6, leo timu imesafiri kuelekea nchini Misri kukabili National. Kwa upande wako pengine nini ambacho mnakiona mnakwenda kukifanya msimu huu wa 25 26?
Tunaenda kucheza mechi ngumu sana. Tunaenda kucheza mechi ngumu, tunaenda kukutana na bingwa. Bingwa mara nyingi zaidi. Klabu ambayo ina nguvu ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu sana kwetu. Tunawaheshimu Ahli, klabu kubwa, klabu ina mashabiki wengi, miundombinu bora kabisa. Wako vizuri uwanjani, nje ya uwanja, lakini hii ni Young African. Hii ni Young African sasa hivi na kikosi bora kabisa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeanza kurudi kwenye rhythm yetu ambayo ilikuwa kidogo imetetereka. Sasa tunaanza kurudi kwenye mstari. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri, itakuwa mechi ngumu, lakini tutatoa upinzani mkubwa sana. Nina uhakika na vijana wangu wako vizuri na commitment yetu ilivyo. Naamini kabisa tutapata alama.
Mtapata alama.
Misri.
Tutapata alama Misri.
Okay, na kwenye upande wa usajili umesema bado kuna wengine ambao mnataka kuwatambulisha. Ni kina nani na lini tutarajie kuona vyuma vingine vipya ndani ya Young Africans?
Sidhani. Unajua dirisha dogo ni dirisha ambalo huwa linatumika kwa ajili ya kuziba zile sehemu ambazo zinavuja kidogo. Lakini nadhani kama kutakuwa labda na ongezeko lingine tutatoa taarifa, lakini mpaka sasa hivi naamini tuko sawa.
Mko sawa sawa
kabisa kabisa.
Malume, hapa zamani tuliona TP Mazembe amekuja kujifunza kwa Young Africans namna ambavyo ya uendeshaji wa wanachama. Neno lako kwa vilabu vingine kuja kujifunza kwa Yanga kuhusiana na uendeshaji na utoaji kadi za wanachama?
Halazimishwi mtu. Mtu atakayeona kwamba kuna umuhimu wa kuja kujifunza tunamkaribisha, milango ya Jangwani iko wazi. Asanteni sana.